Hello, hello, hello guys. Hi, hi to everyone. Go by the name Zahra Shabani. Karibu kwenye Fashion HQ. Leo tunaangalia fashion kwa mama wajawazito. Msidhani kama nimewasahau. Wajawazito nao wana fashion zao jamani. Mjamzito anatakiwa kuwa kwenye muonekano mzuri katika mavazi mazuri. Kuna baadhi ya wanawake wanapokuwa wajawazito wanapenda kujiweka kando kabisa na masuala ya mitindo hata urembo. Sasa hali hiyo inapelekea kupunguza mionekano yao waliokuwa nayo awali kabla ya kupata ujauzito. Sijui unanielewa. La msingi zaidi kwa mjamzito ni kujua na kukubali kuwa mwili wake lazima tu utapitia mabadiliko. Kwa mfano, miezi ya mwanzo ya ujauzito mwili wake ulikuwa mwembamba, anaweza kubadilika pia na kuongezeka kidogo mwili wake, na inawezekana ikawa kinyume cha hapo. Kadri ambavyo miezi inavyozidi kuyoyoma, tumbo linazidi kuongezeka kutokana na mtoto anavyokuwa. Anaweza kupitia mabadiliko mbalimbali kama kuvimba miguu. La msingi zaidi katika uvaaji wake aweze kuzingatia saizi za nguo pamoja na viatu anavyovaa ili kumweka huru kutokana na hali yake, asiweze kukariri, ili awe ni mtu kubadilisha mavazi kutokana na hali ya mwili wake unavyozidi kuongezeka. Kuna fashion ambayo naiona kwenye mitandao, kuna baadhi ya wajawazito wanapenda kuvaa nguo za kubana. Hii sio fashion. Mjamzito kuvaa nguo za kubana sio fashion na sio sahihi kwa mjamzito kuvaa mavazi ya kubana, kwani anaweza kumfanya asiwe huru na hata kuchoka kwa haraka. Pia si salama kwa afya ya mtoto wake aliyepo tumboni. Kuna uwezekano kabisa mtoto huyo akawa na shida kabla au baada ya kujifungua kutokana tu na kubanwa na hiyo nguo. Mbona kuna nguo nzuri tu ambazo mjamzito unavaa na unakuwa huru. Kuna fashion moja ambayo inayo trendi saizi, ile ya kushona half kanzu pamoja na suruali. Unashona shati fulani hivi kubwa, ipo mpaka kwenye magoti, alafu unavaa na suruali yako bwanga. Ile kwa mjamzito akivaa inakuwa so super, anakuwa anapendeza. Kuna abaya, ukivaa abaya pia unapendeza. Kuna bazee unapendeza, na kuna vigauni fulani hivi vya kumwaga ambapo vipo kama solo, vishiki nyama ya mwili wako. Na baadhi ya wajawazito wanapenda sana kuvaa viatu virefu kwa muda mrefu. Uvaaji wa viatu hivyo vinaweza pia kumsababishia mama mjamzito miguu yake kuvimba na kupata maumivu kwa muda mrefu, na inahatarisha pia usalama wa mama pamoja na mtoto aliyepo tumboni. Vaa simple shoes au sandals ni vema zaidi kipindi cha ujauzito wako ukaendelea kutunza afya yako, kutunza nywele zako, kutunza ngozi yako na hata kucha, kuzingatia na mavazi yako ambayo utakayokuwa unaendelea kuyavaa, na muonekano wako utazidi kuvutia. Hasa basi niwaambie kitu, hakuna kitu ambacho kinachompendeza mwanaume kama kuona mpenzi wake mjamzito lakini akawa anaendelea kuvutia kwake, na hiyo inampa hamasa mpaka mwanaume anapata hamu ya kuendelea kukutazama mke wake.